Karibuni katika mfululizo wa vipindi maalum uitwayo Tanzania miaka 50 ijayo. Mimi ni Maria Sarungi Tsehai. Kama tunavyofahamu, mwaka hadi mwaka bei ya mafuta huongezeka na hii hupelekea gharama ya usafiri pia kuongezeka. Je, gharama hizi zinaweza zikapungua kwa uvumbuzi wa teknolojia mpya au hata kwa matumizi ya nishati mbadala katika kuendesha vyombo vya usafiri? Haya ni baadhi tu ya maswali tutakayouliza katika kipindi chetu cha leo kitakachozungumzia usafirishaji nchini Tanzania kwa miaka 50 ijayo. Karibuni sana. Usafirishaji ni sehemu ya historia ya binadamu tokea awali, kwani binadamu amekuwa akisafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa miguu, baadaye kwa kutumia wanyama na hatimaye vyombo mbalimbali nchi kavu, majini na angani. Leo hii tunaangalia usafirishaji nchini na mabadiliko na maboresho katika miaka 50 ijayo. Vyombo vya usafiri hapo awali vilitumia vyanzo asilia, kwa mfano upepo katika ngalawa, wanyama kuvuta mkokoteni. Maendeleo yalipelekea binadamu kuvumbua mashine za kurahisisha usafiri, na hadi kufikia karne ya 17 kulikuwa na mashine zilizotumia nguvu ya mvuke. Mabadiliko makubwa yalianza karne ya 19 ambapo matumizi ya makaa ya mawe na teknolojia hii ya nguvu ya mvuke ilipotumika katika kuendesha vyombo vikubwa. Ndiyo ulikuwa mwanzo wa ujenzi wa reli nchi kavu na meli zinazotumia nguvu za mvuke majini. Matokeo yake yalikuwa usafirishaji wa watu na bidhaa kwa wingi na kubadilisha usafirishaji kwa ujumla. Karne ya 20 iliona mapinduzi mapya ya teknolojia na uvumbuzi wa kitu kinachoitwa internal combustion engine ambayo iliwezesha ujenzi wa mashine iliyokuwa na nguvu zaidi kuliko ile ya mvuke. Hata hivyo, vyombo vinavyotumia teknolojia hii huhitaji nishati ya mafuta, kwani mashine ya aina hii hutumia joto kali na presha kali inayoweza kuzalishwa kwa urahisi zaidi na nishati ya mafuta. Leo hii teknolojia hii ndiyo hutumika katika vyombo vya usafiri na hivyo kusababisha matumizi makubwa ya nishati ya mafuta. Matumizi haya ya mafuta hivi sasa huonekana kuathiri kwa kiwango kikubwa mahusiano ya uchumi ya nchi wazalishaji na watumiaji. Pia matumizi yake hupelekea uchafuzi wa mazingira. Hata hivyo, pamoja na madhara haya, teknolojia hii bado huonekana ndiyo iliyosambaa na kutumika kwa kiwango kikubwa. Hivi sasa bei ya mafuta katika soko la dunia ni takriban dola 100 kwa pipa moja. Mwaka 1980 bei ya mafuta ilikuwa chini kidogo ya dola 40. Hata bei ya mafuta hapa nchini imeongezeka kwa kasi katika miaka kadhaa, kwani tokea mwaka 2009 hadi mwaka 2012 bei ya mafuta imeongezeka kutoka shilingi 1400 hadi kufikia takriban shilingi 2000. Lakini zaidi ya mahitaji ya mafuta, kuna sababu nyingine inayopelekea usafirishaji kuwa swala pana na yenye changamoto nyingi, nayo ni ongezeko la watu.
Roughly tulikuwa na watu kama milioni 3.5 tulipohesabu watu 2002. Mpaka mwaka huu kwa hesabu za haraka haraka tumeshafikia takriban watu kati ya milioni 5 na milioni 6. Sasa ni ongezeko kubwa sana kwa kipindi cha miaka 10. Kuendana na takwimu nilizonazo hapa sasa hivi za kutoka UN Habitat, shirika la Umoja wa Mataifa la makazi, kwa Dar es Salaam tunategemea itakapofika mwaka 2025 tutakuwa takriban ni watu milioni 12 hapa Dar es Salaam. Hesabu hizo tunategemea kuwa na watu takriban milioni 18 itakapofika mwaka 2050. Sasa hiyo ni idadi kubwa sana ya watu katika eneo dogo. Kwa sasa hivi kwa sisi na wewe ndugu mwandishi ambaye uko Dar es Salaam, sasa hivi ni karibu barabara zote zimeziba. Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa wakati wa saa zile za muhimu za kwenda kazini au kurudi nyumbani, takriban mtu anachukua saa moja, masaa mawili, masaa matatu, imeshakuwa ni kawaida. Kwa hiyo lazima tupate ufumbuzi wa hilo tatizo.
Madhara yanatokana na msongamano ni mengi. Kwa mfano, unapozungumzia mtu kupoteza masaa moja au masaa mawili barabarani, ina madhara makubwa sana kiuchumi. Unapozungumzia mtu kukaa barabarani masaa mawili matatu, ina madhara makubwa sana kwenye uchafuzi wa mazingira kutokana na ule moshi unaotoka kwenye magari. Kwenye mji kuna masuala matatu makuu ya muhimu. Swala la kwanza ni matumizi ya ardhi, land use, ikiendana pamoja na mipango yake. Swala la pili la umuhimu ni makazi, housing. Na swala la tatu la muhimu ni usafiri wa umma, public transport. Kwa hiyo pale ambapo matumizi ya ardhi hakuna mipango mizuri, makazi nayo hakuna mipango mizuri ya makazi, na usafiri wa umma hauko usafiri wa umma wenye kuleta tija na rafiki kwa watumiaji, basi kwenye hilo jiji kuna matatizo, na hilo jiji linakuwa halikaliki, na shughuli za uchumi nazo vile vile zinakwenda kiholela. Kwa kuanzia mathalan tuangalie jiji la Dar es Salaam. Ndugu mwandishi, kutokana na tafiti ambazo zimefanyika takriban miaka 10-15 iliyopita, tukijaribu kuangalia jiji la Dar es Salaam miaka 12-15 iliyopita, jiji la Dar es Salaam lilikuwa halijapangwa kwa asilimia 70. Lakini kwa takwimu za mwaka jana tunaelekea kutokuwa na mipango takriban asilimia 85. Kwa hiyo tunakoelekea sio kuzuri, na katika hali ya namna hiyo inakuwa ni vigumu sana kuweza kuweka sasa miundombinu ya usafiri kama ambayo nilikuwa naizungumzia, vile vile na miundombinu mingine, na hivyo kusababisha baadhi ya majiji yetu au jiji letu kuwa kati ya majiji ya aibu.
Hebu kwa haraka tuangalie usafiri katika jiji kubwa kama la Dar es Salaam. Je, wananchi hutumia usafiri wa aina gani katika shughuli zao za kila siku?
Mwaka 2009 tulibaini kwamba takribani asilimia 43 ya wakazi wa Dar es Salaam ambao kwa sasa hivi wamefikia kati ya milioni 5 na milioni 6, asilimia 43 wanatembea kwa miguu. Asilimia 47 wanatumia usafiri wa umma, yaani daladala, na takriban tu ni asilimia 6 ndio wenye usafiri wao wa binafsi. Kwa hiyo tunapojenga miundombinu ya huu usafiri wa haraka, lazima tuhakikishe kwamba kuna njia maalum ya hao asilimia 43, yani wanaotembea kwa miguu, wanakuwa na njia yao maalum ya kupita bila bugdha. Na kwa hiyo kwenye hii miundombinu ya huu usafiri wa haraka lazima kuhakikisha kuna njia ya binafsi au ya pekee ya kwa ajili ya wale wanaotembea kwa miguu ambao wanakuwa hawabugudhiwi na wengine kwa kujenga vikwazo au vizuizi maalum, ili wale wengine ambao watakuwa wanapita kwenye njia ya watumia kwa baiskeli wasiweze kuingia kwenye ile njia ya watembea kwa miguu. Vile vile kutakuwa na njia maalum kwa ajili ya wanaotembea kwa baiskeli.
Na kwa upande wa Zanzibar, usafiri pia huonekana kuwa na changamoto nyingi kama vile miundombinu. Na changamoto huongezeka zaidi pale ambapo tunaangalia pia usafiri kati ya visiwa, yani kati ya Unguja na Pemba.
Kwa hapa kwetu Zanzibar, swala la usafiri mimi nahisi kwa kiasi fulani bado tulikotoka ilikuwa bado zaidi, kulikuwa hakuna ile miundo mbinu zaidi ya kuwezesha usafiri. Lakini baadaye kipindi cha katikati kulipokuja masuala haya ya investment, ya uwekezaji, kidogo imeweza kuleta sura nyingine ya mabadiliko ya miundo mbinu, kwa sababu mwekezaji anapokuja Zanzibar anapendelea sana maeneo yale ya beach. Kwa hiyo maeneo ya beach kule anachukua anajenga hoteli. Kwa hiyo kama atajiwekeza kule maeneo ya beach, it means kwamba na barabara nayo aijenge. Kwa hiyo at least uwekezaji umeleta masuala kama hayo ya miundombinu mbalimbali. Ukija kwenye masuala ya usafiri wa barabara, hususan ukiangalia maeneo ya Pemba, Pemba ndo kabisa barabara wanasema sawa na ulimi wa nyoka kwa ule wembamba wake. Katikati barabara ni nyembamba sana. Mbali ya kuwa nyembamba pia ni hafifu, hizo barabara zinahesabika, ni mbovu, nyingine vile vile zimekwisha, ajali zinakuwa nyingi sana na kadhalika. Huo ni upande wa barabara, lakini tuje katika usafiri wa majini.
Usafiri wa maji ukiachia boti hizi za boti za watu binafsi, hakuna boti za serikali ambazo zitakuhakikishia wewe usafiri wako. Kwa kutoka Unguja kwenda zako Dar, uhakika usafiri upo, ingawa hatutumii boti au meli za serikali. Tuje katika upande wa kutoka Unguja kwenda zako Pemba, hakuna usafiri kabisa wa maana, wala hakuna usafiri wa uhakika. Tukija kwenye usafiri wa anga, usafiri wa anga vile vile nao umekuwa kwa kiasi fulani. Pale pale narudia kwa Dar na Zanzibar to Dar ni rahisi sana, lakini kwa Pemba zipo flight mbili tatu, lakini utakuta kwamba hizo flight zenyewe mtu wa kawaida hawezi kupanda flight mpaka uwe mtu ambaye wa hali ya juu, kwa sababu nauli yake kwa ndege moja ni 90,000 mpaka 100,000 na kitu wakati wa kwenda tu, na kurudi upate bei hiyo hiyo. Si rahisi kwa mtu wa kawaida kuweza kupata huduma kama hiyo.
Hata hivyo, tukiangalia kwa upande wa vijiji na maeneo nje ya miji, usafiri unaonekana kuwa bado ni wa kiwango cha chini, kwani wananchi wengi hutumia nguvu zao, yani usafiri wa miguu na baiskeli au pikipiki kuliko magari. Lakini changamoto kubwa zaidi ni miundombinu, kwani yapo maeneo ambayo kufika kwa gari ni kwa shida tu.
Tukija kwenye swala la barabara, kwa mkoa wa Manyara barabara bado tatizo lipo la infrastructure kubwa sana. Ukiangalia kwa mfano kutoka Arusha kwa maana ya Minjingu kuja hapa, ni mwaka jana tu mwishoni ndio barabara imefunguliwa ile. Lakini miaka yote iliyopita, miaka 50 ya uhuru, hii barabara ilikuwa haijaa na lami kuanzia hapa mpaka Singida. Hata hivyo sasa hivi haijaunganika. Lakini pia hiyo ni barabara ya lami ambayo inaunganisha mkoa na mkoa. Ni mkoa wa Manyara na mkoa wa Arusha pamoja na Singida. Ila kuna mikoa mingine ambayo bado haijaunganishwa. Ukiangalia kwa mfano mkoa wa Manyara na Dodoma bado haujaunganishwa kwa kiwango cha lami. Na kwa sera ya serikali ni kwamba kila mkoa ni lazima uunganishwe kwa kutumia au kwa barabara ya lami. Ukitoka hapa kwenda sehemu moja inaitwa Kondoa mpaka Dodoma, wakati wa mvua unatumia siku nzima kwa sababu barabara ni mbovu sana. Sasa hiyo ni barabara hizo ambazo zinaunganisha mkoa.
Mimi binafsi natoa mfano wa Hai ambao kuna miaka mwaka jana mwaka huu kuna mradi wa barabara yetu toka Mkutupula barabara kwenda Arusha kuja kata hii na hadi tarafani Hombolo. Tumepata mradi, lakini ukiangalia viwango vya ujenzi wa barabara, madaraja yaani kwamba ile mchanganyo wa simenti na mchanga, ina maana kwamba walipunja proportional. Ina maana kwamba mchanga ulizidi, simenti ikawa chini. Hapo ujue uchakachuaji ulikuwepo. Simenti iliingia kwa watu, mamchanga wakaweka, hasa mchanga daraja mabovu, makosa marudia tena. Hata kama jamii ingeelewa, jamii ingefahamu haki zake. Unakuja matipa yanamwaga mchanga, akavifusi kama daraja makabati, lakini sehemu zingine hawakushirikishwa wananchi. Wameacha sehemu zingine ambazo ni mbovu, madaraja hajakamilika, maji yanapita barabarani.
Katika mkoa wa Dodoma tulifanikiwa kufika Mpwapwa. Hapo tulipata kuona shughuli zao, lakini pia tulishuhudia ni kwa kiasi gani miundombinu hupelekea usafiri kuwa mgumu.
Kwa kweli usafiri unakuwa haupitiki kwa sababu maji yanapokuja kwa nguvu yanaleta miti mingi, yanaleta hapa. Kwa hiyo usafiri inabidi watu wazunguke kwa kule nyuma.
Na kutokana na changamoto hii ya miundombinu, wananchi wenyewe wamejitahidi kwa uwezo wao kutunza mazingira ili kuimarisha pia miundombinu na hivyo kuimarisha usafirishaji pia.
Kuanzia 2009 ndiyo limeongezeka hivi, lakini njia yake ilikuwa hii. Sisi kama Donet tukapanda minyaa kwa kuzo. Unaona hiyo minyaa ilivyokuwa inagonga.
Hata katika mikoa au maeneo yaliyo nje ya miji au katika miji mingine zaidi ya Dar es Salaam, changamoto bado ni kubwa.
Kwa upande wa miundombinu, kwa miaka 50 ya uhuru ambayo tuliokuwepo naye mpaka sasa hivi tuliofikia, kwa kweli miundombinu, ingawaje serikali kwa namna moja au nyingine imejitahidi kwa sehemu ya maeneo kuweza kurekebisha miundombinu, lakini haijakizi yale mahitaji ya watu kuhusiana na miundombinu. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha unaweza ukakuta kwamba halmashauri labda imetengeneza barabara, labda imetoka hapa labda mpaka maeneo ya Boko Temboni, lakini kutoka Boko Temboni kuna kilomita naye kadhaa ziko ndani ya halmashauri ya mji wa Kibaha. Kwa hiyo kule ukiangalia kuhusiana miundombinu haiko vizuri.
Usafirishaji kutoka mashambani kuja Kwenye soko una matatizo kwa sababu ya barabara, miundombinu si mizuri. Barabara zetu zina matatizo hapa na pale, kuna mashimo na nini, lakini halmashauri inajitahidi kukarabati karabati hivyo, lakini si katika kiwango kikubwa.
Na kama tujuavyo, zaidi ya usafiri hujumuisha usafirishaji wa binadamu pamoja na bidhaa, na miundombinu duni hupelekea usafirishaji wa bidhaa kuwa ngumu.
Kwa upande wa kilimo huko, ina maana miundombinu ni mibovu, yani barabara. Ina maana sasa hivi kuna gharama kubwa za kutoa kitu kama mpunga, matinde gani kuleta hapa, gharama zake ziko juu sana kutokana na miundombinu mibovu. Ukija hapa kwenye viwanda, ili ule mpunga uweze kuukoboa labda mkulima, ni kwa mkulima, ili mkulima labda upate chochote, ina maana gharama ya umeme pia iko juu. Kwa hiyo miundombinu ya barabara ni mibovu ya kutoa zao shambani kuleta mashineni. Na ukifika mashineni, ina maana umeme gharama zake ziko juu, ina maana kiwango cha ukoboaji kinakuwa iko juu. Kwa hiyo ili ule mchele uuze uweze kupata faida, ina maana ni hakuna kitu. Kwa maana hiyo, kwa mkulima wa chini, kwa vitu viwili vinavyomuumiza au vitatu ni hivyo.
Pamoja na kwamba tutaendelea kutumia magari, tutapenda kuendelea kutumia magari na vyombo vingine, lakini kuna mahali fulani lazima mtu atembee kwa mguu. Hata kama una gari, ukifika nje ya nyumbani kwako lazima ushuke uingie kwa mguu. Lakini cha pili, hata kwenye nchi zilizoendelea, ukienda nchi zilizoendelea zinathamini na kujaribu ku encourage watu kutumia baiskeli, kwa sababu pia utumiaji wa baiskeli ni nzuri kwa afya. Lakini utakuta njia zetu za mjini na hata za vijijini hatuna, yani hatuweki umuhimu kwa sehemu ya watembea kwa miguu na sehemu ya waendesha baiskeli. Unaona, sidhani barabara gani kwa mfano hapa Dar es Salaam inasema ina eneo maalum hili na watembea wanaoendesha baiskeli tu na hili labda wanaotembea kwa mguu. Kwa hiyo tunapoanza kupanga mipango inayokuja, tuseme kisheria ni lazima unapojenga barabara kuwa na sehemu ya magari kupita, kuwa na sehemu ya baiskeli kupita, na kuwa na sehemu za watembea kwa miguu, na kuwa na sehemu za kuvuka watembea kwa mguu ambazo zinaheshimika, ili kumthamini mwenye kutembea kwa miguu. Taratibu za sasa hivi zinaonekana kama zinamthamini zaidi yule ambaye anatumia usafiri wa gari, hasa magari binafsi.
Baada ya kupata kuona japo kwa kifupi picha kamili kuhusu usafirishaji na changamoto zilizopo Tanzania, hebu sasa turudi kuangalia ni kwa njia gani tunaweza kukabiliana na changamoto hizi na baadhi ya mipango ambayo imeanza kutekelezwa ili kukabili changamoto za leo na za siku zijazo. Mfululizo wa vipindi vipya uitwao Tanzania Miaka 50 Ijayo unaanza hapa Star TV. Mada muhimu tutakayojadili ni pamoja na demokrasia, nishati, ongezeko la watu, usafirishaji na teknolojia ya mawasiliano. Kuanzia Jumatatu tarehe 29 April, usikose.